Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu mcha Mungu na mama yangu mcha Mungu. Amen. Basi leo tena ni siku njema, siku ya baraka. Tunamshukuru Mungu kwa uzima. Mungu atukuzwe. Hebu leo tuzungumzie kuhusu hili swali. Je, ni vyema mwanandoa kukumbushana makosa? Hivi ni vizuri kwa wanandoa kuendelea kukumbushana makosa yaliyopita? Kwa hakika tunatambua ya kwamba hakuna mtu mwenye akili nzuri kabisa ambaye anapenda au ambaye angependa kufanya makosa. Yule mtu ambaye anafanya makosa kwa makusudi, kwa kuyapangilia, huyo mtu kwa kweli anahitaji msaada. Mtu ambaye anafanya makosa kwa makusudi ni mtu ambaye anakuwa anahitaji msaada. Na katika ndoa hakuna mtu ambaye angependa kufanya makosa kwa makusudi. Lakini kuna makosa ambayo unakuta yanafanyika mtu kujua na pasipo kujua. Kuna makosa ambayo yanafanyika katika ndoa kwa sababu tu ya kushauriwa vibaya na marafiki. Kuna makosa yale ya kawaida katika ndoa ambayo huwa hayazuiliki. Na kuna yale makosa katika ndoa ambayo wanandoa wanayafanya ambayo yanakuwa hayazuiliki, ni makosa ya hapa na pale ya kila siku, hayo ni ya kawaida. Na kuna yale makosa ambayo wanandoa wanafanyiana ambako nakuta inakuwa ngumu kusamehe. Inakuwa ngumu kusamehe ambako yani mmoja tu usiku tu ambako ndani tena wanakorofishana kidogo, basi watakumbushana makosa yote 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 yote. Na wakati maandiko yanatuambia kwamba tusamehe na kusahau. Ni kweli wakati mwingine inakuwa ngumu kusamehe, lakini kuna siri kubwa ndani ya kusamehe. Maana unaposamehe unajifungua mwenyewe. Unaposamehe unajiweka huru mwenyewe. Amen. Kwa kusamehe ni jambo la msingi sana katika ndoa. Una ndoa ambao kazi yao ni kuandika list ya makosa, hiyo ndoa haiwezi kushuhudia furaha. Hiyo ndoa haiwezi kushuhudia amani, kwa sababu zile listi zao zile zitakuwa zinawafanya kila siku kuangalia nyuma. Nakumbuka hauwezi kuendesha gari huku unaangalia nyuma, ni lazima tu utagonga. Baba mcha Mungu na mama mcha Mungu, hauwezi kuendesha gari huku unaangalia nyuma, au basi utembeze baskeli au mkokoteni huku unaangalia nyuma, utagonga tu. Na ndio maana kuendelea kuishi katika ndoa na huku unaangalia makosa ya miaka ile, yani mtu ambaye anaweza kaanza kuhadisia na kuandika makosa ya miaka 20 iliyopita, basi akianza kuyahadisia atayaporomosha yote. Kukumbushana makosa katika ndoa kuna madhara yake. Kuna weza kukaleta madhara makubwa sana. Tunaambiwa katika ile Mathayo 5 na mstari wa 7 nasema ya kwamba wamebarikiwa walio na huruma, nao watahurumiwa. Amen. Wamebarikiwa walio na huruma, nao watahurumiwa. Kwa katika ndoa tunahitaji kuhurumiana, kuhurumiana. Nitatoa mfano mmoja. Unajua wababa, kuna aina fulani ya wababa wanaume huwa mara nyingi wanapenda kukutana kama vijiweni hivi kwenye makundi yao, basi wanaweza kuongelea tabia za wake zao, wanavyofanya wake zao. Baba yangu mcha Mungu unanisikiliza, kama unaona hayo makundi, hayo makundi sio mazuri. Hebu sikia hii story. Kwa hiyo kuna baba mmoja Naye pia alikuwa katika kundi la wanaume wenzake ambao kazi yao ni kuzungumzia tu wake zao. Kwa hiyo hilo kundi lao kwa wakikaa, kazi yao ni kuongea kwamba tu yani mke wangu hawezi kunitawala. Mwingine anasema mke wangu hawezi kuongea kitu mbele yangu. Yaani kila mtu, mwingine anasema mke wangu yule ninampiga nitakavyo. Kwa hiyo kila mtu akawa anaongea la kwake. Na huyu mwanaume akawa ni mwanaume alikuwa anampenda sana mke wake. Alikuwa na ndoa nzuri, alikuwa na ndoa ya furaha na ya amani. Lakini baada ya kuwasikia wenzake wanavyojigamba, wanavyowashika wake zao kwa mateso, wanawatukana, wake zao hawezi kuongea mbele yao, mwanamke ni mwanamke tu, ni kukaa jikoni, basi na yeye ikawa anamuingia kichwani. Ghafla naye akabadilika, akaanza kuwa anamtesa mke wake, anampa mke wake stress. Yaani ikafikia wakati mpaka mke alikuwa na ujauzito, alikuwa na mimba ikatoka kwa sababu ya stress ambazo humo ndani alikuwa nazo. Kwa hiyo mwanaume baada ya muda ndipo akili ilimrudi alipogundua ya kwamba wale rafiki zake wanaoongea pale kijiweni sio ambao wanafanya kwa majumba yao, kwa wake zao. Yeye ndiye ambaye alikuwa wanaongea kule anayafanya kwake, lakini ndio rafiki zao wakiyaongea kule kijiweni hawayapeleki kwao. Hasa alivyogundua hivyo, akawa tayari ameshaharibu sana pale nyumbani, mimba ndio imetoka, mwanamke kishaumizwa sana. Aliomba msamaha kwa mke wake, akalia, akajutia. Mke alimsamehe ili tu waishi na waendelee kutunza watoto waliokuwa nao. Lakini kila akimuudhi mke wake, mke alikuwa anamkumbusha yote. Yaani mke anamwambia, kwani si nimekuzoea? Wewe si ni muuaji tu, uliniulia mtoto. Yaani mke akawa anamtonesha kila siku. Huyu mwanaume aliumia sana kwa sababu yale makosa ameyafanya hakuwa anayapanga. Alifikiria kwamba yani yeye ndio anafanya vizuri kwa sababu rafiki zake nao ndio kuwa wanafanya hivyo. Kwa akafikiri kwamba kufanya hivi ndo kupata heshima kwa mwanaume. Maandiko yanasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu mwanaume alikosa maarifa, alikosa busara, alikosa hekima ya Mungu, akaamua kufanya upumbavu ambao anaambiwa na rafiki zake bila yeye kuwaza. Kwa hiyo alijikuta anaishi maisha ambayo hakuyatarajia, hakupanga. Kwa hiyo mke anavyozidi kumkumbusha aliyoyafanya, alikuwa anaumia sana, anaumia sana. Ikafikia wakati akasema sasa hawezi tena kuendelea kuishi na maumivu na huu uchungu. Ndio alimkosea mke wake na ameomba msamaha, lakini mke bado anamkumbusha. Aliamua kwenda kujiua. Aliamua kwenda kujiua ili aondokane na hii na mateso, kwamba kila siku anakumbushwa makosa yale yale ndani ya ndoa yake. Tuwe watu wa huruma, nasi tutahurumiwa. Vivyo hivyo hata kwa wanawake. Kuna wanawake pia ambao wakikutana kazi yao ni kuongea tu mabaya ya waume zao. Kuna kuta wakikutana saluni, wakikutana sehemu, yani watakaoliongea ni mabaya ya wanaume. Yani wanaume wana haya na haya. Yani wanaume unakuta mimi mume wangu hanisumbui bwana. Mume wangu katika mkono wangu hapa. Kwa mwanamke ukienda kwake na yeye pia anaanza vile vile alivyoambiwa na rafiki zake. Siku akili kimrudi akatubu kwa mume wake, mume naye pia anaanza vile vile kuwa anamkumbusha. Kwa unakuta kuna kuwa na madhara makubwa. Kuna kuwa na madhara makubwa kwa sababu ile kila siku unakumbushwa ulilolifanya, unakumbushwa makosa uliyofanya. Kuna na wakati kuna mengine ambayo uliyafanya na unayajutia, lakini mwenzako haoni kwamba unajutia. Ina madhara. Ndugu zangu wapendwa, baba mcha Mungu, mama mcha Mungu, kuna madhara makubwa sana kwa mwenzi wako wakati kila wakati na kuna mkumbusha makosa yaliyopita. Maandiko yanasema ya kwamba tusamehe na kusahau. Petro wa kwanza mstari ule sura ya 4 na mstari wa 8 anasema ya kwamba zaidi ya yote pendaneni kwa Moyo wote, maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Ndoa ambayo imekubali upendo wa Mungu utawale haina muda wa kuwa kila siku unahesabu makosa, kwa sababu mtu ambaye anahesabu makosa, mtu ambaye asiyesamehe hawezi kuishi na watu. Mtu asiyesamehe hawezi kuishi na watu. Vile vile katika ndoa, ikiwa na ndoa hawezi kusamehe, basi hiyo ndoa haiwezi kwenda sehemu, hiyo ndoa haitofanikiwa, hiyo ndoa haiwezi kushuhudia furaha na amani. Baba mcha Mungu, mama mcha Mungu, tujifunze kusamehe. Makosa yapo na yatakuwepo. Ikiwa umeamua kukaa katika hiyo ndoa, basi amua pia na kuwa unasamehe na kusahau. Chukua muda, mke na mume, zungumzeni, ambianeni mawazo yenu. Na mtu anapotubu, atubu na kumaanisha, kwa sababu hakuna maana ya kuwa unasema umetubu alafu bado tena unarudia makosa yale yale. Ni vizuri kutubu na kumaanisha na kutokurudia tena, ndipo hata huo msamaha unakuwa una maana. Amen. Upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo husitiri wingi wa dhambi. Kama ndoa ya Kikristo, ni vema kuruhusu upendo wa Mungu utawale na kuwa watu wa kuhurumiana. Tuhurumianeni. Hurumia mme wako, mme amhurumie mke wake, alafu amani ya Bwana itawale. Kumbuka, hauwezi kuendesha gari huku unaangalia nyuma, utagonga. Baba mcha Mungu utagonga, mama mcha Mungu utagonga. Hauwezi kuendesha ndoa yako na huku unaangalia makosa yaliyopita. Hiyo ndoa haiwezi kuwa na furaha hata siku moja. Unapokuwa ndoa yako unaiendesha huku unaangalia makosa, unahesabu makosa, hautofurahia ndoa yako. Na kumbuka, haya maisha haya ni mafupi kwa kuishi kila siku ndani ya ndoa, maisha ya uchungu, ya huzuni, yasiyokuwa na furaha. Kwa nini hayo yote tuyakubali? Tumuombe Mungu atusaidie, tumuombe Mungu atujaze roho ya huruma. Baba mcha Mungu, mama mcha Mungu, ikiwa bado moyo wako umefungwa na kutokusamehe na kutokusahau, muombe Mungu, muombe Mungu akujaze amani yake, akujaze furaha yake, akujaze roho ya kusamehe na kusahau, ili ukashuhudie furaha ya Bwana. Amen. Baba yangu na mama yangu mcha Mungu, Mungu awabariki mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.